Bwana,
Sema heshima
heshima na utukufu
na utukufu, sifa zote.
na sifa ni zako Bwana,
Sema heshima na utukufu,
heshima na utukufu sifa ni zako Bwana,
sifa zote, zote. Sema heshima
heshima na utukufu
na utukufu, oh, sifa.
sifa ni zako Bwana,
Sema heshima
heshima
na utukufu, oh, sifa zote.
na utukufu sifa ni zako Bwana,
Tuimbe heshima
heshima
na utukufu,
na utukufu
oh, sifa zote.
sifa ni zako Bwana,
Sema heshima
heshima na utukufu
oh, sifa zote.
sifa ni zako Bwana,
Sema heshima
heshima
na
na utukufu
oh, sifa zote.
sifa ni zako Bwana, heshima na utukufu
Sifa zote.
na sifa ni zako Bwana, heshima
Sema heshima. Sema heshima toka ndani ya moyo wako.
na utukufu na sifa ni zako Bwana,
Heshima
heshima na utukufu
oh, sifa zote.
na sifa ni zako Bwana,
Sema heshima
heshima na utukufu na sifa ni zako Bwana,
sifa zote. Sema heshima
heshima na utukufu na sifa ni zako Bwana,
heshima,
heshima na utukufu na sifa ni zako Bwana,
heshima, oh, sifa zote. Imba heshima
heshima na utukufu
sifa zote.
na sifa ni zako Bwana.
Sema heshima,
Heshima na utukufu
sifa zote, zote.
na sifa ni zako Bwana,
Sema heshima
heshima na utukufu na sifa ni zako Bwana.
heshima na utukufu na sifa ni zako Bwana.
Asifiwe sana. Shukurani kubwa Mungu kutujalia tena jioni njema ya leo.
It's great gratitude, God enabling us this evening.
Mungu wa mwanzilishi ametulinda tangu jana mpaka leo.
God of the founder has secured right from yesterday to today.
Kwa tena jioni ya maombi,
And again, it's an evening of prayers.
shukurani kwa maombi ya mtumishi wake.
It's grateful through the prayers of his servant.
Shangae mzee wetu hayuko.
Don't be shocked, our elder is not here.
Tangu juzi anajikaza, tangu wiki iliyopita,
From the other week, he was trying his best.
na kisigino kiligongwa na mtu huko Nairobi, mara nyingine kinaamsha uchungu.
He was hit and he's feeling some pains right now.
Kuvaa kiatu masaa mengi inakuwa shida.
When he puts on a shoe, he feels pain.
Ndio maana ameona kidogo leo
That's why today
apumzishe mguu kiatu.
he has decided to rest at home.
Kwa hivyo tumeletwa kwa ibada ya maombi.
So we've been brought for the prayer service.
Mungu wetu mkuu,
Our mighty God,
sisi tukiwa mashahidi
bearing witness
kwamba Mungu wa mwanzilishi ni Mungu wa kuokoa.
that God of the founder is a savior.
Kila mmoja wetu hapa ni shahidi,
Everyone here bears the witness,
maana ana neno aliliona maishani Bwana akifanya.
because we have seen our Lord, the Lord doing in our lives.
Na Yesu huyo huyo,
And the same Jesus,
kama ulimuona maishani mwako akifanya jambo,
if you saw him working in your life,
yeye hajabadilika,
he has not changed.
ni yule jana, leo na hata milele.
He's still the same yesterday, today, and even forever.
Anafanya kazi
He's working
kwa kila aaminie,
to whoever believes.
aaminie neno lake
Whoever believes in his word, the way it says,
linavyosema, Mungu ataendelea kufanya kazi naye.
God will continue working his life.
Haleluya!
Hallelujah.
Ukiamini hili la Mungu hili
Once you believe in the word of God,
kwamba vile lisemavyo
whatever it says, that's how it is.
ndivyo lilivyo, na moyoni uwe na hakika
And in your heart, you're very sure he will work.
atafanya. Si kwamba unabahatisha,
Not that you're guessing.
una hakika Mungu alisema ombeni mtapata.
You are sure that God said you should pray and you'll receive.
Oh, Bwana alisema niombe nitapata.
He said I should pray and receive.
Ikiwa ninyi msio na akili mnaweza kuwapa watoto wenu vyema,
If you who do have the understanding, you can share to your kids very well.
hakuna mtu mwanawe anaweza kumuomba mkate ampe jiwe,
There's no one that a kid can bore ahead and give him a stone.
au amuombe samaki ampe nyoka.
Or maybe ask for fish, then he gives him a snake.
Na anasema hapo chini, je, baba yenu wa mbinguni
And he says down there, what about your Father in heaven?
atakosaje kuwapa mema?
How will he fail to give you good things?
Alafu ujaliwe kuamini
Again, you're able to believe
na uombe ukiwa na hakika,
and you pray being sure,
mimi ni mwana wa Mungu
I'm a son of God.
na aliniambia nikiomba lolote nitapata.
And he told me whatever I pray for, he'll give me.
Na uwe na hakika na uombalo
And we should be sure with whatever we pray for, God will do it.
Bwana atafanya. Amen.
Amen.
Si kwamba watu wanasema au pastor amesema tukiomba Mungu anasema tutapata.
Not that people are saying, or maybe the preacher is saying, when we pray, God says he'll give us.
Hiyo imani uwe nayo katika nafsi yako.
You should have that faith in your own soul.
Jana nikakushuhudia,
The other day, yesterday, I testified to you.
nilisikia mwana anakohoa kwa msichana mdogo anakohoa.
I heard a child coughing. A young kid was coughing.
Kauliza mama ni nani huyo?
I asked my wife, who is that coughing?
Akaniambia ni fulani huyo.
She told me it's so.
Kwa wenzake wamelala anakohoa kwa rumu yao.
Others were asleep, but she was coughing.
Sasa sikuenda huko.
I never went there.
Tunaongea na mama lakini mimi nikanyosha mkono huko.
I was talking to my wife, but I was pointing my heart.
Kule moyoni nasema wewe pepo ambaye umenyang'anya huyo mwana usingizi wa amani kifuani mwake, kwa jina la Yesu utii na utoke.
In my heart, I was saying, you devil, that you are denying that child good sleep in her chest. In the name of Jesus, obey and depart, so that God may enable that child good sleep.
Uliahidiwa usingizi mnono. Hata sikusema kwa sauti, kwa imani moyoni.
I never spoke loudly. By faith in my heart.
Zi.
Quiet.
Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Haya, nikangoja jana wamerudi tena kutoka shuleni.
So I waited for them when they came back from school.
Kasikia amepata usingizi zi.
I heard that she slept very well.
Pepo ameenda.
The devil has gone away.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana alisema, tusomee Mathayo 7:7 uteremke hapo chini.
Because he says, read for us Matthew 7 7 downwards.
Anasema ombeni nanyi mtapata,
He says, pray and you'll receive.
bisheni nanyi mtafunguliwa,
Knock and it shall be opened for you.
tafuteni nanyi mtaona.
Seek and you shall find.
Maana hakuna atafutaye asione,
Because there's no one who seeks and fails to find,
na hakuna abishaye asifunguliwe.
and there's no one who knocks, then he fails to be opened for.
Ikiwa ninyi watoto wenu wakibisha mnawafungulia,
If your children knock for you, you open for them.
mwanao abishe, dadi, mama, ni mimi Charo,
Your child knocks, Father, it's me, Charo.
hodi,
Knock here.
ela usimfungulie,
Then you fail to open the door for him.
hata kama alikukosa namna gani.
Even if the child wronged you.
Lakini moyo wa mzazi, wazazi wanasema mwana akinyelea paja halikati,
But the heart of a parent, the parents normally say, even if a child relieves on his thigh, you can't cut it off.
tafungua mlango ingia.
You will open the door.
Amen.
Amen.
Anasema, je, baba yenu wa mbinguni
He says, what about your heavenly Father?
atakosaje kuwapa ninyi mema?
How will he fail to give you good things?
Tusomee Mathayo.
Read for us.
Ombeni, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunuliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao?
Basi.
Ask and it shall be given to you. Seek and ye shall find. Knock and it shall be opened unto you. For everyone that asks, receive, and he that asks, seeketh, findeth, and to him that knocketh, it shall be opened. Or what man is there on you, whom if his son ask bread, will he give him a stone? Or if he ask a fish, will he give him a serpent? If he then, being evil, know how to give good gifts unto your children, how much more shall your Father which is in heaven give good things to you, them that ask him?
Amen.
Amen.
Anasema, je, baba yenu wa mbinguni
He says, what about your Father in heaven?
hata wapa ninyi kitu chema kama mkimuomba?
How will he fail to give you good things when you pray to him?
Nasi ni watoto wake.
And we are his children.
Anasema ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona.
He says, pray and you'll receive. Knock and it shall be opened for you.
Oh.
Seek and you'll find.
Nikimuomba atanisikia,
Meaning when we pray, he will hear.
nikibisha atanifungulia.
When I knock, he'll open for me.
Alafu upige magoti
And again, you kneel down,
au hata watembea uombe
or maybe you are walking but praying, in your heart, being very sure, you'll receive.
kule moyoni ukiwa na hakika utapata, hakika utapata, atafanya.
Truly you'll get it. He will do it.
Umuombe kwa imani
You pray to him through faith.
moyoni utapata.
In your heart, you'll get. That's what he says.
Anasema utapata.
He says you'll truly get it.
Sasa kitu kilichoko ni ule moyo ule wa mwanadamu uumbike kule kuamini kule.
So what is there is the heart of a human being to be created, they believe in it.
Na anasema ule moyo kuumbika hivyo
And he says, once the heart is created that way, that's a gift of God.
ni kipawa cha Mungu, si kwa nafsi ya mtu.
Not because of your soul.
Ndio tukaomba tena tutazidi kuomba.
That's why we prayed and still praying.
Huo moyo wa kuamini huo,
That heart that believes, he says it's the gift of God.
anasema ni kipawa cha Mungu. Hakuna ajuaye awezaye kujitwalia mwenyewe kipawa hicho
There's no one that can create for himself
ila yeye Mungu.
but him, God.
Hata kama unahukumika
Even if you are judging yourself with whatever sin,
na dhambi gani, alafu uamini ya kwamba
and again you believe that
ukisoma Wakolosai 2:13
when you read Colossians 2:15, 2:13, he says,
anasema yeye mwenyewe hati ya hatia
he himself, the certificate of accusation
iliyoandikwa ya kutushitaki mbele za Mungu, yeye aliifuta na akaigongomea msalabani,
that was written to accuse us before God, he erased it and nailed it on the cross.
akasema imekwisha.
And he said, it's finished.
Pepo anakushitaki wewe una makosa,
The devil is accusing you that you are wrong.
una dhambi kubwa ulifanya,
Maybe you did a very big sin.
alafu huyo shetani umsomee maandiko hayo, hiyo dhambi unayoshtaki nayo,
And again, the same devil, you read these scriptures to him. That whatever sin you're accusing me of, that certificate of accusation, the Lord Jesus erased it.
hiyo hatia hiyo, Bwana Yesu aliifuta na akaigongomea msalabani.
Then he nailed it on the cross.
Kwa kupigwa kwake nilipona.
Through his stripes I've been healed.
Pepo toka kwa jina la Yesu.
The devil, get out in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu uamini kule moyoni na aone una hakika, maana unajua haki zako ulizoahidiwa na Mungu katika neno lake.
And again, you believe in your heart and being very sure, because you know your rights that you are promised by God.
Shetani anaonea mtu maana hujui haki zako.
The devil is oppressing you because you don't know your rights.
Hujui haki zako kama mwana wa Mungu.
You don't know your rights as a son of God.
Mwana wa Mungu lakini haki zako huzijui.
You are the son of God, but you don't know your rights.
Haleluya.
Hallelujah.
Unapiga msitu tu kuomba kama kupiga msitu, lakini hujui haki zako, atakuweza.
You are just running out in the bush, but you don't know your rights. He'll overcome you
Hata useme kweli mimi na laana kubwa kweli.
until you say, I truly have a very big curse.
Hata utietiki mimi ni laana kubwa.
Until you mark it right that I have a big curse.
Wakati haki ya mwanadamu Mungu aliyoandika inasema hata kama ziko nyekundu, mkikubali na kutii zitakuwa nyeupe kama theluji.
At a time, the right of a human being, God wrote, even if they are red, once you agree and obey, they'll be white as snow.
Unaniambiaje yangu ni nyekundu?
How do you tell me but my sins are so red?
Na Yesu alimwaga damu msalabani ili nipate msamaha.
Jesus shed blood on the cross so that I may get the forgiveness.
Shetani akikuona umejua haki zako,
When the devil sees you have known your rights, he can't stay there.
akae hapo, anatoroka.
He goes away.
Lakini akikuona hujui haki zako,
But once he finds you don't know your rights, find you are defending yourself through which scripture?
wajitetea basi kwa kifungu kipi? Ni katiba ipi wajitetea nayo?
Which scripture are you defending yourself with?
Hii ndio katiba yetu.
But this Bible here.
Amen.
Amen. Fine.
Katika
In
kifungu gani katika katiba hii unaojitetea nayo kumpinga nayo shetani?
which scripture in the Constitution are you defending yourself with to oppose the devil?
Haleluya.
Hallelujah.
Unasimama kotini na shetani anakushitaki,
You stand there, the devil is accusing you,
na wewe unajitetea bila
and you're defending yourself
kukoti vifungu kwa katiba ya Mungu,
without a scripture in the constitution of God.
utapigwa mieleka na shetani.
You'll be whipped and fought down by the devil.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumbe katiba iko hapa inasema.
So the constitution is here.
Wakamfuata Bwana Yesu.
Therefore, the Lord Jesus,
Akamwambia, wewe mwana wa Mungu, tena unashindwa, una njaa namna hii, geuza mawe iwe mkate.
he told you, you are the Son of God. And again, you're hungry this way. Just change these stones to bread.
Kumbe anataka amtii yeye shetani,
Yet, they wanted him to obey.
anataka Yesu amtii shetani.
He wanted Jesus to obey the devil.
Akamwambia imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa neno la Mungu.
And he told him, it's written, one should not live by bread only, but by the word of God.
Akajua anajua haki yake.
He knew that this one knows his right.
Amen.
Amen. It's written, a human being shall not live by bread.
Imeandikwa mwanadamu hataishi kwa mkate, ati ndio asife, maana amekula ameshiba.
For him not to die because he has eaten and filled, death is of God himself.
Kufa ni kwa Mungu mwenyewe. Saa yake ikifika nitakufa.
And when the time comes, I'll die.
Siwezi kufa kwa sababu ya njaa ya siku 40.
I can't die because of hunger.
Amen.
Amen.
Akajua huyo amenishinda hapa, maana anajua katiba ya Mungu.
He knew this one has overcome me because he has known the constitution.
Akamchukua tena, akampandisha mahali juu, akamwambia ukajirusha hapa utavunjika vunjika, maana wewe mwana wa Mungu.
Then he took him again and made him climb up and told him, throw yourself, you won't be fractured because you're the Son of God.
Mungu akuache uanguke hata uvunjike vunjike juu ya mawe yale.
God to let you until you fracture on those stones.
Atatuma malaika zake watakunyaka juu juu.
He'll send his angels, they'll take you off.
Kumbe anaelewa katiba yake.
Yet he knew his constitution.
Akamwambia imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako.
And he told him, it's written, you should not try your God.
Imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako.
It's written, you should not try the Lord your God.
Hata amenipa macho na masikio na miguu, hata naona hapa mahali sipa kuingiza mguu, lakini
He has given me the eyes and the ears and the legs. I'm seeing this place is not worth it to go down.
wanaweza kunidaka kama nimeanguka bahati mbaya sikuona.
They can hold me if I've fallen down suddenly.
Lakini kufanya kumjaribu, wacha nijiangushe atanidaka.
But you try him, let me fall down.
Imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu.
It's written, you should not try the Lord your God.
Ndio maana alitupa macho na masikio.
That's why he gave us the eyes, the ears.
Oh. Akamjua huyu
He knew this one here
anajua katiba inayomtetea.
knows the constitution that is defending him.
Sasa ikiwa Bwana Yesu mwenyewe alimshinda shetani kwa neno la Mungu, wewe shetani ajapo unampinga kwa neno gani?
So if the Lord Jesus himself overcame the devil through the word of God, and you too, when the devil comes, which word are you using to oppose him?
Haleluya.
Hallelujah.
Akuone umesimama kwa la Mungu
To see you, you are obeying the word of God, and you believe the word of God.
na unaamini la Mungu, atatoroka tu.
He'll run away.
Unaomba sawasawa na la Mungu,
You prayed according to the word of God.
hakai hapo.
He doesn't stay there.
Si ati watu wanasema,
Now that people are saying,
wakaenda wanasaba wasikewa,
they went, seven of them,
wakasema tunakuamuru kwa jina la Yesu yule anahubiriwa na Paulo.
and they said, we are commanding you in the name of Jesus that is being preached by Paul.
Wao hawamwamini huyo Yesu, lakini wanakemea shetani kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo.
They don't believe in Jesus, but they are rebuking the devil in the name of Jesus that is being preached by Paul.
Oh. Akawajua hawaelewi katiba ya Mungu,
He knew these ones don't understand the constitution.
wakararuliwa.
They were teared apart.
Kwa hivyo Mungu wetu ni mkuu.
So, our God is so mighty.
Tusomee pale kwa jana pale,
Read for us the last verse we read yesterday.
tusomee kwanza hapo Mathayo.
Read for us Matthew first.
Mathayo hapo hapo 7:7 uteremke, alafu tuende kwa Waibrania.
Matthew 7:7 downwards. Then we go to Hebrews.
Waibrania tusomee hiyo Mathayo kwanza,
Hebrews, read for us Matthew first.
Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao?
Ask and it shall be given to you. Seek and ye shall find. Knock and it shall be opened unto you. For everyone that asketh receiveth, and he that seeketh findeth, and to him that knocketh it shall be opened. Or what man is there of you, whom if his son ask bread, will he give him a stone? Or if he ask a fish, will he give him a serpent? If he then, being evil, know how to give good gifts unto your children, how much more shall your Father which is in heaven give good things to them that ask him?
alafu ujaliwe kuamini hivyo,
And again, you're enabled to believe that way. You
ujaliwe kuamini
should be enabled to believe.
mimi ni mwana wa Mungu, na anasema nikiomba nitapata, nikibisha nitafunguliwa, nikitafuta nitaona.
I'm the Son of God. And he says, when I pray, he'll give me. When I knock, he'll open for me. When I seek, I'll find.
Na kuona unamwomba ukiwa na hakika kule moyoni,
And let him see you praying with that certainty.
anasema utapata, utapata, itafanyika kwako.
He says, you'll receive. You'll just get it. They'll happen to you.
Maana ishara zinafuatana na wale waaminio, na wale waaminio.
Because the signs follow those who believe. Those ones who believe.
Haleluya!
Hallelujah.
Si kwa mdogo wala mkubwa,
Not to the young or the elderly,
ni kwa yeye aaminie.
to him who believes.
Na asemi mhubiri omba utapata, asemi mhubiri tafuta utaona.
And it doesn't say the preacher should pray that you get. It doesn't say the preacher should seek and find.
Anasema yule aaminie omba utapata, bisha utafunguliwa.
He says the one who believes, knock, it should be open unto you.
Wewe umwaminie Bwana Yesu.
You who believe in the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haijalishi wa daraja gani,
It doesn't matter your category.
mradi moyoni mwako una ile hakika.
Provided you are sure in your heart.
Anasema utapata, na hiyo ni ahadi ya kila amwaminie Bwana Yesu.
He says you'll get it. And that is the promise to everyone.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema imani ni kuwa na hakika
That's why he says, faith is being certain
na mambo yanayotarajiwa.
with things that are hoped for.
Usoma Waebrania 11
When you read from the book of Hebrews,
mstari wa 6,
Hebrews 11:6.
tusomee hapo.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
But without faith it is impossible to please him. For he that cometh to God must believe that he is, and that he is a rewarder of them that diligently seek him.
Haleluya!
Hallelujah.
Pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
Without faith, it's impossible to please him.
Amwendeaye Mungu lazima aamini yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Whoever goes to God must believe that he's there and that he rewards those who seek him.
Unamwendea Mungu kumwomba kwa jambo lolote lile,
You are going to God to pray for anything.
uwe na hakika.
You should be sure that he said, when I pray, I'll get it.
Alisema nikiomba nitapata, nikibisha nitafunguliwa.
When I knock, he'll open for me.
Anasema bado hamjaomba nini?
He says, you've not yet prayed.
Bado hamjaomba.
You've not yet prayed.
Haya, ombeni.
Okay, pray then.
Haleluya.
Hallelujah.
Kusema hii Biblia hii, natakana muwe wasomaji wa Biblia.
When you read this Bible, you should be the Bible readers.
Na unaposoma neno la Mungu, huwa huyo ni Mungu anaongea na wewe, anaongea na wewe, na uamini vitakuwa vyako.
And when you read the Word of God, that's God speaking to you direct. He's talking to you. And you should believe they'll happen to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Huwa ni yeye anaongea na wewe, alafu ujaliwe kuamini,
It's God that is talking to you. And again, you are unable to believe.
usome na utafakari na utafakari na ujaliwe kuamini na uombe ukiwa na hakika atafanya.
You read and meditate. You meditate. And again, you are unable to believe and pray, being sure He will work.
Hana upendeleo yeye, anafanya kazi na waaminio.
It's not a respect of person. He works with those who believe.
Si uzamani wa mtu,
Not your old age,
si elimu ya mtu.
not your education too.
Haleluya.
Hallelujah.
Si kujua maandiko kutoka Ufunuo mpaka huku, wala si kule kuyajua kuyataja kwa kichwa.
Not because you don't you know the scriptures from Genesis to Revelation, and maybe you master them.
Amen.
Amen. No, it's faith.
Ni imani inafanya kazi. Haleluya.
Hallelujah.
Ile hakika ya moyoni
The certainty in your heart,
uwe nayo
you should have it,
kwamba Yesu Kristo
that Jesus Christ
hayuko kaburini tena, yuko hai.
is no longer in the tomb. He's alive.
Hata hivi tunavyozungumza yuko hapa hapa na sisi, anabisha mlangoni mwa aaminie ni nani,
Even the way we speak right now, he's just around here. He's knocking in the door of that who believes.
aniombaye kwa imani ni nani,
Whoever prays in faith,
ili nimtimizie haja ya moyo wake.
so that I may fulfill his heart desires.
Hayuko kaburini tena, anafanya kazi na waaminio.
He's no longer in the tomb. He's working with those who believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Si kwa sababu mzee wa zamani, si kwa sababu una elimu kubwa.
Not because you are so old, not because you are highly educated. No, he works with those who believe.
Anafanya kazi na waamini. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo,
That's why it says, faith is being sure we think that are hoped for.
na amwendeaye Mungu awe hakika kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
And whoever goes to God should be very sure that he's there and he rewards those who seek him.
Haleluya.
Hallelujah.
Wazungu husema as simple as like that. Basi rahisi karibu na bure.
Cheap, almost free.
Si uwaze sana wala si ukeshe kuwaza.
Know that you should not stay the whole night meditating.
Ni imani yako, ile hakika ya moyoni.
It's faith. Being certain, certain in your heart.
Amen.
Amen.
Basi
That is it.
sasa ikiwa ile moyo waaminio ni kipawa cha Mungu,
So, if a heart that believes is the gift of God,
ndio tukimuomba Mungu anaumba,
that's why when we pray to God, he gives.
anaumba hiyo moyo.
He gives.
Maana shetani kazi yake ni kutia hofu, shaka,
Because the work of the devil is to put fear, worry.
ndio alafu anakanyaga watu wa Mungu.
That's when he's pressing on you.
Sasa amewapa shaka,
He has given you doubt.
amewatoa kwa la Mungu.
He has removed you from the word of God.
Lakini ikiwa Bwana Yesu mwenyewe alimshinda shetani kwa neno la Mungu,
But if the Lord Jesus himself overcame the devil through the word of God, through believing in God, us too we should believe in him as he says in his word again.
kwa kuamini Mungu, sisi nasi tukimwamini yeye kama anavyosema katika neno lake. Tena mimi mara nyingine tena husoma Yohana, kitabu cha Yohana 14:13.
Again, I read from the book of John, John 14,
Basi nasikia imani kubwa hapo.
13. So I feel I have very great faith.
Anasema ombeni mkiomba kwa jina langu, hilo nitalifanya jambo lolote lile.
He says, pray. When you pray in my name, I'll do every word.
Kwa jina lake.
In his name.
Na mbona huwa anaomba kwa jina lake tena hafanyi mara nyingine?
Who is that who is praying in his name?
Maana yake kwa imani,
Because it's through faith.
mkiwa na hakika.
Being sure.
Tusomee 14:13.
Read for us John 14:13.
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkimwomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya.
Basi.
And whatsoever ye shall ask in my name, that will I do, that the Father may be glorified in the Son. If ye shall ask anything in my name, I will do it.
Anasema, nanyi mkiomba lolote lile kwa jina langu, hilo nitalifanya mimi, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
He says, whatsoever you pray in my name, I'll do that, so that the Father may be glorified inside the Son.
Sasa hapo ndio kuna mambo hapo.
So that's where the chemistry is.
Mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya ili Baba atukuzwe
When you pray for anything in my name, I'll do that, so that the Father may be glorified in the Lord Jesus.
ndani ya Bwana Yesu. Si wewe uliyeomba utukuzwe, si wewe uliyeomba ushangaze watu, si wewe uliyeomba watu wakushangae, wakuone ni waajabu, wamtukuze Mungu katika Bwana Yesu.
Not you who pray to be glorified, not you who pray to amaze people, not you pray for people to be surprised with you, to see you so wonderful, so that they may glorify God in the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Wamtukuze Mungu katika mwanawe Yesu.
They glorify God in his Son Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena anasema
And again he says,
mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya ili Baba atukuzwe.
when you pray for anything in my name, I'll do it.
Mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya.
When you ask for anything in my name, that one I'll do it.
Hakika hiyo iumbike ndani mwako,
That certainty to be created in you.
na kama haviji, una ile hakika na haviji, tunarudi kwa la Mungu.
And if they're not coming, you are sure they're not coming, we go back to the Word of God the same way.
Hivyo linasemaje? Ukisoma Marko
When you read from the book of Mark
11:24,
11:14, you have that faith, you are sure, and you are praying and something is not happening.
una ile imani, una ile hakika, na unaomba kitu hakiji. Tunaenda tena kwa Marko 11:24, anasema ninyi nanyi mnaposali na kuomba, aminini mmepata, navyo vitakuwa vyenu.
And again, we go to Mark 11:14, it says, you too, when you pray and supplicate, you should believe that you've received, and they'll be yours.
Na msalipo
And when you supplicate, forgive if you have anything against anybody.
sameheni mkiwa na neno juu ya mtu. Haleluya!
Hallelujah.
Sameheni mkiwa na neno juu ya mtu.
Forgive if you have anything against anybody. A heart that doesn't have anything against yourself, you've forgiven yourself, you don't have any issue against anybody.
Moyo usio na neno juu ya mtu. Wewe mwenyewe umejisamehe, huna neno na mtu, huna neno na mtu dunia hii.
You don't have anything against anybody on earth.
Maana Mungu anasema tunatoka mautini tunaingia uzimani, maana tunapenda ndugu.
Because God says, we get out of death, we get into life because we love brothers.
Lakini una hakika yote kabisa, ila hapa ndani una neno na mtu, waona ndiye sababu ya mashaka yako.
But you are so sure, but in your heart you have something against somebody. You feel maybe that is the cause of your problems.
Baba, ni kwa sababu hakututunza vizuri ndio leo tunasumbuka, hatuna mbele wala nyuma.
It's because my father never brought me well. That's why today we are suffering. We are completely destitute.
Utaomba havitakuja, maana una neno juu ya baba.
You'll pray, but they'll never happen in your life. Because you have something against your father.
Angenisomesha nisingesumbuka dunia hii.
He has said, will he have educated me? I would not have suffered on earth.
Angenisomesha na kunipeleka college ile ningetaka,
Would he have educated me? He never took me to the college I wanted, that I wanted.
ile nilitaka, leo nisingekuwa na tabu.
Today I couldn't be suffering this way.
Oh, una neno juu ya babako.
So you have a word and a fair issue against your father.
Lakini ungesema kama ingekuwa ni mapenzi ya Mungu,
But you should have said, if it will be the will of God
mimi niende kozi ile nilikuwa nikitaka na baba akashindwa na karo,
for me to take the course I wanted,
Mungu angeinua hata mfadhili.
God will have uplifted a sponsor.
Lakini haikuwa mapenzi ya Mungu niende huko.
But it wasn't the will of God to go to the college.
Pengine Mungu alijua, sijui ningeenda huko,
Maybe God knew if I would have gone there,
sijui lipi lingenipata.
maybe something wrong would have come upon me.
Uamini hivyo, haikuwa mapenzi ya Mungu mimi niende huko nilikotaka.
You believe that way. It wasn't the will of God for me to go where I was wishing to go.
Ndio uwezo haukuja kwa baba kunisomesha.
That's why the capacity never came to.
Na uridhike hivyo.
I should be satisfied with that.
Haleluya.
Hallelujah.
Huna neno na mtu.
You don't have any issue against anybody.
Haya, omba utakalo.
Then pray for anything you want.
Ni biashara utaona unafanikiwa.
Whether business, it will prosper.
Ni kazi gani utaona unafanikiwa.
Any job, you'll prosper in it.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio unaona wengine wako humu humu mitaani wanasema kazi ni kazi.
That's why you see some are here, they are saying any work is just better.
Kazi ni kazi, bora unapata riziki.
Any work is just good.
So long as you provide yourself with some subsistence.
Wabeba mizigo ukipakia juu ya manamba.
You are carrying loads and heavy luggages.
Siku moja nilienda mji mwingine pande hizi,
One day I went to one homestead this side.
kulikuwa na ndugu hapa hapa na ndugu zake wengi na waona pale Mwembe Tayari pale.
We had a brother here. He has so many brothers of him that has found in.
Nikaenda mji wao pande hizi
I went to that area there.
za Kibao Kiche huko ndani.
Kibao Kiche, past Kibao Kiche there.
Mji umejaa manyumba ya permanent, mablock mama.
The home was full of permanent houses.
Nikaambiwa ni mji wake na fulani ule.
I was told this is
Wale ndugu zake wako kule Mwembe Tayari.
because his brothers are in Mwembe Tayari.
Wanabeba mzigo wakipakia, unaenda Kaloleni, ingia hii.
They are carrying luggages and packing them.
Wanafanya hiyo kazi kwa amani.
They are doing that work at peace.
Hawanunguniki baba hakunipeleka shule.
They don't mama their father never took them to school.
Hawasikii kujuta.
They don't feel like they are regretting.
Wewe unazungumza uzungu wako.
You are speaking your English.
Sasa mimi siku Mungu hakupenda nisome.
He says, God never liked me to go to school.
Pengine ningekufia huko kwa fujo za watoto huko.
Maybe I would have died in school there because of the demonstrations in schools.
Ndio Mungu akanizuia nisiende huko.
That's why God stopped me to go there.
Kwa hivyo anaifanya hii kazi kwa moyo, kwa hiari, kwa imani.
That's why he's doing this work heartedly, willingly, with faith.
Jioni ikifika amepata 500, ananunua mfuko wa unga 100 na fungu la omena anapeleka nyumbani.
In the course of the day, he has got 500 shillings. He buys a packet of flour, 100. Then with fingerlings too, he takes them home.
Zile 100 zingine
The rest,
350 anaweka.
350 shillings remaining, he banks it.
Kila siku anaweka 350.
Every day he's banking.
Amen.
Every amen.
Wewe hata umeajiriwa unapata maelfu, lakini kule ndani una neno, mimi ningepata kazi kubwa,
When you are employed, you are paid thousands, but in your heart you are murmuring that I would have got a good job.
bado una neno juu ya mtu.
You still have an issue against somebody.
Utaona ukizipata hivi, kwa sababu moyo wako hauridhiki, una neno juu ya mtu,
That's when you get them, because your heart is not satisfied,
utazila hata utajua zaenda wapi.
you'll spend the whole cash without knowing where it will go.
Nikaona wana manyumba ya kudumu mengi.
I saw them with so many permanent houses.
Ndio yule wake na fulani yule.
So that is a home where soul comes from.
Sema kweli Mungu yuko jamani.
Truly, that's God.
Hawafanyi hiyo kazi na majuto.
They don't do that work with regrets.
Mji umejaa manyumba ya heshima.
Someone is filled with houses of honor.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanaifanya hiyo kazi kwa imani kwamba hiki ndio kipaji changu hiki, na haya ndiyo majaliwa yangu.
They are doing that work with faith that this is my subsistence and this is my success on earth.
Dunia hii wana maendeleo makubwa hata kushinda wewe unayepata maelfu.
They are so much progressing than you who is being paid thousands.
Tusomee hiyo
Read for us
Marko 11:24
Mark 11:14.
mpaka 25. Ndio anasema hata Bwana Yesu, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema, lakini wafanya hiyo kazi kwa manunguniko, kwa malaumu, mimi nachelewa maendeleo, watu hawatuoni, watu hawatuangalii.
That's why he said the Lord Jesus, how good and pleasant it is the feet of those who preach about the good news. But you are doing that work, murmuring, blaming, I'm delaying to progress. People don't see us. People don't see us.
Mungu anaangalia.
God is observing.
Basi ni heri uende kwa biashara, maana unafanya kazi ya hasara.
It's good you go to the business because you are just working for God in vain.
Tusomee Marko 11:24, 25.
Read for us Mark 11:24-25.
Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu.
Therefore I say unto you, what things soever ye desire, when ye pray, believe that ye receive them, and ye shall have them. And when ye stand praying, forgive. And if ye have aught against any, that your Father also which is in heaven may forgive you your trespasses.
Amen.
Amen.
Anasema kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
He says, in that case I tell you, whatever you pray and supplicate, believe that you've received them, and they'll become yours.
Na msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu.
So when you stand up and supplicate, forgive if you have anything against anybody.
Mungu akae mahali kwenye vita, afanye kazi mahali kwenye machafuko.
God doesn't stay in a place where war is. He doesn't work in a defiled place.
Haleluya.
Hallelujah.
Anafanya kazi mahali kwenye amani,
He works in a place where peace is.
kwenye amani, mahali kuliko samehe, kusiko na neno.
Where peace is present. A place that has forgiven.
Without any issue against anybody.
Watu wanaohesabiana bora.
People who esteem each other better.
Ni wawili nyumbani lakini wanahesabiana bora.
They are two at home, but they esteem each other better.
Upungufu huko nyumbani lakini wanahesabiana bora.
Deficiency there at home, but they esteem each other better.
Mke halaumu mume, mume halaumu mke.
The husband doesn't blame the wife, and the wife too doesn't blame the husband.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho utaona mlango umefanyika.
Tomorrow you'll see the door has been made.
Ile amani ile ndio Mungu anakaa hapo.
That peace is where God dwells in.
Ndio Bwana Yesu akaja, wamefunga milango, akawaambia amani iwe kwenu,
The Lord Jesus came, they have shut the door and told them, peace be with you.
ndoeni hofu.
Remove fear.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio shida iko, iwe kubwa vipi, lakini amani kwamba Mungu ataniokoa na atanifungua na atanipa.
The problem is there, fine. However mighty it is, but peace that God will save me and will set me free and he'll give me.
Moyoni huna neno na mtu, hulaumu mtu, unung'uniki mtu.
In your heart, you don't have any issue against anybody. You don't blame anybody. You don't murmur against anybody.
Mungu atafanya kazi.
God will work.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa, atafanya kazi.
Truly, he will work.
Nasema sameheni ukiwa na neno juu ya mtu
He says, forgive if you have anything against anybody.
popote pale mnapoomba.
Wherever, anytime you pray.
Mungu wetu si Mungu wa machafuko,
Our God is not God of defilements.
ni Mungu wa amani.
He's a God of peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Kazi yoyote uifanyayo, lakini una amani
Every work that you're doing, but you have peace
kule moyoni.
in your heart.
Huoni nimekosea,
You don't feel that I've messed.
huoni ningekuwa mahali fulani, ningekuwa na maisha bora zaidi.
You don't feel that I will be somewhere, I'll be living so better.
Uko kwa biashara, lakini waona mimi ningekuwa ofisi fulani, ningekuwa na maisha bora zaidi.
You're in a business, but you feel I'll be in certain office, I'll be living very good.
Sasa unachelewa, maana hapa hutafanikiwa.
So you're delaying because you won't succeed here.
Hapa utaona kile ufanyapo ni hasara, na wengine wanafaulu, maana wao wanafanya kwa moyo yao yote,
You'll see whatever you do, it's not happening. And others are successful because they do it heartedly, with all their certainty.
kwa hakika yao yote, lakini wewe unafanya hiyo kazi kwa majuto, basi unapoteza wakati, maana Mungu hatafanya kazi hapa.
But you're doing that work regretting. So that time you are wasting your time because God won't work in that area.
Unachelewa maendeleo.
You are delaying to progress.
Lakini ungesema
But you would have said,
kama Mungu angetaka nifanye ile ya ofisi,
if God would have wished me to work in the office,
na ikiwa ni mapenzi yake,
if it is his will,
atanipa wakati alioupanga yeye.
he'll give me at the right time.
Yaweza kuwa hata kweli utafanya hiyo, lakini kule kuzungushwa kule unatayarishwa kwanza.
Maybe you'll do that work fine, but being made to go around, you are being prepared first.
Pengine kuna vipengee fulani moyoni mwako atakana viondoke, maana kazi hiyo inataka waaminifu na hujafikia kuwa mwaminifu hivyo.
Maybe there are issues that need to be removed in your heart because that work needs faithfulness and you have not reached to that faithfulness.
Mungu akuamuru uende ukakae hapo, utafungwa sasa hivi,
Should God command you to go and see, there will be jailed
maana utakula visivyo haki.
because you'll squander people's property.
Ndio kweli yaweza kuwa ni mapenzi ya Mungu uende ofisi hiyo, lakini unangojwa kwanza
It's true. It's the will of God to go to that office, but you are being prepared first to be healed in your heart, faithfulness to get in.
upone hapa moyoni, kuingie uaminifu. Haleluya.
Hallelujah.
Sasa fanya ile ulionayo
So just work whatever you're doing at peace.
kwa amani, utaona unafanikiwa mahali hapo.
You'll see that you're successful in that area.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema yoyote muombayo mkisali, aminini kwamba mnayapokea nayo yatakuwa yenu.
That's why it says, whatever you pray and supplicate, believe that you've received and they'll become yours.
Nanyi mnaposimama na kusali, sameheni
And when you stand and supplicate, you should forgive if you have anything against anybody.
mkiwa na neno juu ya mtu. Umeolewa na unajuta, hapo mahali hutapata amani hata kesho, hata kesho kutwa.
You are married, but you are remorseful. You won't get peace in that home. Even in the future.
Waona ningekuwa kule
You feel I'll be married in that place,
na ningeenda huko South Africa, saa hii ningekuwa napata mapesa mengi.
and I would have gone to South Africa. I'll be getting a lot of money.
Na unajueje Mungu alipinga hayo yote
And how do you know that God opposed all that for you to be married by this man here?
ukaolewa na mume huyu? Pengine alikuokoa, ungeenda huko ungerudi kwa sanduku, faida gani?
Maybe he saved you. You would have gone there and died.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wewe waona ningepata pesa zile na maskini usingekuwa nao.
You feel I would have got that money and I could not be poor as I am right now. No.
Na ikiwa ni mapenzi ya Mungu wewe utaenda tu.
And if it is truly the will of God, you'll surely go.
Si wanaenda hata waliozaa watoto na wanaacha watoto wao na wazee wao na wanaenda.
Some give birth and go and leave their husbands behind.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wewe unajuta.
But you are remorseful. No.
Ungesema asante Mungu, mimi nilitaka kweli niende huko na nikafanye kazi hii, lakini Mungu hukupenda.
You would have said, thank you, God. I truly wanted to go there to work,
Asante.
but God never willed. Thank you, God.
Lakini Mungu amekuokoa.
That way, God has saved you.
Mungu Muwe watu wa kukubali mapenzi ya Mungu.
You should be people who accept the will of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe Mungu amekufanya uwe mkulima,
You, God has made you a farmer.
lakini hata huko waona mimi ningekuwa pale na ningekuwa pale na ningekuwa pale, unapoteza wakati wako.
But if you are there, fine. You feel I'll be there. I'll be in that area too. I'll be there. You're wasting your time.
Kama ni mapenzi ya Mungu, basi tulia.
If it is truly the will of God, then be calm.
Haleluya.
Hallelujah.
Tulia, fanya ulilopewa kulifanya kwa moyo mweupe, kwa amani,
Be calm. Do whatever you're given to do heartedly, clean-hearted, with peace.
ukijua Mungu aliyompangia mwanadamu hakuna mtu anaweza kumnyang'anya.
Knowing that whatever God planned for a human being, nobody can deny him.
Lakini wewe waumia roho, wewe waona mimi nafaa nikae pale na nifanye kazi ile na niketi pale na niende Nairobi.
But you are suffering in your heart. You feel, I am supposed to be there. I'm supposed to be doing that job. I'm supposed to be seated there and go to Nairobi too. No.
Wajueje ni mpango ya Mungu?
How do you know it's the plan of God?
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa utachelewa,
So you'll delay
maana kesho ya mtu
because your future
inategemea imani yake.
depends on your faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Ungesema kule moyoni, kama ni mapenzi ya Mungu, kutaka mimi nataka, lakini isiwe mapenzi yangu.
You would have said in your heart, if it is truly the will of God, I want fine, but let it not be my will.
Alafu amekupa kufanya kitu, kifanye kwa moyo wote.
And then he has given you to do something, do it wholeheartedly.
Ni biashara ifanye kwa moyo wote, ni ukulima ufanye kwa moyo wote,
A business, do it wholeheartedly. Whether farming, do it wholeheartedly.
utaona barikiwa na kufanikiwa.
You'll see you are being blessed.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Truly.
Tusomee pale kwetu sasa,
Read for us our verse now, so that we may go to prayers.
twende tukaombe. Kumbe imani pale wa Efeso 2:8-9
Your faith, Ephesians 2:8,
anasema ninyi mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi ya mtu,
he says, you have been saved by grace in the way of faith, that which never came from anybody's soul.
ni kipawa cha Mungu.
It is a gift of God.
Mimi nilikuwa nikitaka niwe
I wanted to be an engineer, an agricultural engineer.
engineer wa ukulima, na nilikuwa nikawaambia wazazi wangu sana, mimi nitakuwa agricultural engineer
And I used to tell my parents, I'll be an agricultural engineer.
kabisa.
Truly,
Naona kupeleka matinga makubwa.
I see like I can operate the machines.
Sikujua nitakuja kuhubiri Injili.
I never knew that today I'll come and preach.
Amen.
Amen.
Basi nilipenda hiyo.
So I really love that job.
Kumaliza masomo form 4,
After finishing my school, I came to God.
nikaja kwa Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Na hata hivyo niko.
And that way I was there.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilifanyalo nalifanya kwa moyo wote, maana kesho yangu Mungu ndiye anajua.
Whatever I do, I do with all my heart. Because it's God who knows my future.
Haleluya.
Hallelujah.
Kajikuta nimeingia huku kwa watu wa Mungu.
I found myself in church.
Missionary anasema nataka wahubiri haya, hata kama ulitoka wapi,
Missionary says, I need preachers wherever you came from.
kwani Mungu anataka wale walioretire?
Does God want only those who retired only?
Ikiwa serikali za dunia zinataka hata wale ambao ndio wako fresh.
Even those who are fresh are needed outside there to work.
Basi kule moyoni nikasema, yule baba na mama, si kwamba pesa hakuna, si kwamba pesa hawana, pesa ziko tele na ni mashaka na ni tabu.
So in my head I said, my father and my mother, not that they don't have money, not that they don't have money. They have a lot of money, and it's problems, and it's trouble.
Hata leo nikawapeleka mamilioni ndio yatawaokoa.
Even if I take a million to them, will it save them?
Haleluya.
Hallelujah.
Hata nikawapelekea mamilioni ya pesa kila siku, na pesa ziko, mikorosho tele.
Should I take millions of money every day? And the money is there. A lot of cashew nuts.
Je, mamilioni nikawapelekea ndio itawafaa?
Even if I take millions to them, will it benefit them?
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nitashuhudia Mungu alionifanyia.
I'll testify whatever God did to me.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumbe huko ndio kuna kupona, ndio kuna kuokoka.
So that way, there's healing, there's salvation.
Amen.
Amen.
Huko huko ndio kuna kupona, ndio kuna kuokoka.
The same way, there's a healing and there's salvation too.
Ndio leo husema
That's why today I normally say,
kama ningepeleka hayo matinga,
if I would have taken,
Nisingekuwa karibu na watu wa Mungu hapa, ile asma ingeniua ile.
if I would not be close to the people of God here, this asthma would have killed me.
Lakini niliokolewa, maana imekuja kwa kasi, lakini niko karibu na watu wa Mungu humu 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 humu.
But I was saved because it has come so strongly, but I was close to the people of God right here.
Haleluya.
Hallelujah.
Shetani amenikanyaga, lakini niko karibu na watu wa Mungu.
The devil is pressing on me, but I'm close to the people of God.
Haya, ningekuwa huko kwa matinga huko, huko misituni huko, hakuna watu wa Mungu, ningekanyagwa.
If I would be outside the operating machines, in the bush, there are no people of God there. I will be pressed on.
Maana imani ningeipata wapi?
Because where would I have got the faith?
Na imani ingekuja kwa kusikia neno la Mungu.
And faith comes through hearing the word of God.
Haya matinga yangenihubiria mimi.
Would the machines have testified to me?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi sijuti, sijuti, na naomba Mungu nisijute,
That's why I don't regret. I don't regret, and I pray to God that I should not regret any other day.
maana kitu kubwa natafuta ni ufalme wa mbinguni, si kula na kunywa.
Whatever I'm seeking for is the kingdom of heaven, not eating and drinking.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilijuta juzi na jana, lakini sijuti.
I regretted yesterday, but I'm no longer regretting.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Truly, I believe God called me for his kingdom.
Naamini Mungu aliniitia ufalme wake. Langu ni kusikiliza mtumishi wa Mungu na kutubu dhambi na kuacha.
Then I listened to the servant of God and repenting my sins and forsaking them.
Watu wakitoa vyao vingi, nami korokoro yangu moja nasema hiyo ni zaka.
When people give their plenty, I give my little too. That is my tithe.
Ufalme wa mbinguni
The kingdom of heaven,
ni upate.
so that I may get it.
Tusomee hiyo Waefeso 2:8-9.
Read for us Ephesians 2:8.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema, ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
For by grace are ye saved through faith, and that not of yourself, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast. For we are his workmanship, created in Christ Jesus unto good works, which God hath before ordained that we should walk in them.
Tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo hakuna, haikutokana na nafsi zetu,
We've been saved by grace in the way of faith, whereby no one, it never came from our own souls.
ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu.
It is the gift of God, that no one should boast because of the good works.
Maana tu kazi yake
Because we are his workmanship,
tuliumbwa katika Kristo Yesu
we were created in Christ Jesus to do good works
tutende matendo mema ambayo Mungu aliyaumba tangu awali,
that God ordained right from the beginning.
tuenende kwa hayo.
We should go by them.
Ujaliwe kuamini hivi.
Should be enabled to believe that way.
Haleluya!
Hallelujah.
Hiyo imani ni kipawa cha Mungu.
That faith is a gift of God.
Huo moyo uaminio na ule wa kuwa na hakika unafanya kuumbwa na Mungu ndani ya mtu.
The heart that believes and being certain is being created by God in a human being.
Ndio tukimuomba yeye sawa sawa na mapenzi yake, nijalie moyo uaminio ambacho ni kipawa chako Mungu,
That's why when we pray to him according to his will, be enabled a heart that believes, which is the gift of God,
ni mwamini mwanao Yesu Kristo.
and that you believe in your Son, Jesus Christ.
Moyo wenye hakika,
A heart that has is sure,
ili nirithi ahadi zako
so that I may inherit your promises that you promised for me.
ulizoniahidia katika neno. Maana imani ni bayana na mambo yasiyoonekana,
Because faith is
hayako, lakini uwe na hakika nayo.
they are not there, but you are sure with them.
Ndio inakuwa ngumu kwa mtu asiye kumwamini Bwana Yesu.
That's why it becomes so difficult to someone who doesn't believe in the Lord Jesus.
Mjomba siku moja akaniuliza, nasikia wewe umeokoka, hata shida ikija unaamini tu kwa jina la Yesu.
My uncle one day asked me, I've heard that you are saved. Even if a problem comes, you just believe in the name of Jesus.
Wewe bado wewe tu ni yale mahoma mahoma ya kawaida, lakini mchawi amekugonga chawi.
You are not yet saved. Just this flu and fever. But should a witch hit you?
Mjomba wasema wewe,
That's what my uncle was telling me.
mjomba wangu mdogo wa mama na ndiye alinisaidia fee.
My real uncle, and the one who paid for me school fees.
Wewe unasema wewe
You are saying
ni homa tu unapona wewe, lakini kabisa mchawi akuweze kabisa, alafu unasema kwa jina la Yesu mimi niwache na wake zangu hao.
it's flu because you're healed. But truly, should a witch overcome you? Then you say, in the name of Jesus, just leave me with my wives.
Alikuwa na wake wawili, usiniambie hayo maneno yako.
Here are two wives. Don't share to me your affairs.
Haleluya.
Hallelujah. Okay.
Kamwambia haya mjomba, Lakini mimi naamini hilo.
I told him, okay. But I believe that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwisho wa yote siku moja akaja akasema, waombee hata wake zangu au mama zako hao waombee nao.
At the end of the day, he came and told me, pray even for my wives, your mothers here, pray for them.
Maana nimeangalia
Because I've seen around
huyo Yesu wako huyo, yaonekana kweli anafanya kazi.
your Jesus. It sounds like he's truly working.
Na huyu nimemwagua huyu na haponi.
And this one, I treated him.
Haya, muombee
Okay, pray for her.
kama akitaka, lakini mimi simlazimishi.
If truly she wishes, I can't force her.
Haleluya.
Hallelujah.
Asha.
Okay?
Nikajua amesurrender sasa.
I knew that he has surrendered.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo tukimwomba Mungu, jalie kipawa chako,
So, when we pray to God, enable us your gift,
maana ni kipawa cha Mungu.
because it is the gift of God.
Niumbie kipawa chako Baba, kile cha imani, ili niweze kukupendeza wewe.
Create in me your gift, that of faith, so that I may be able to please you.
Maana wanasema akujiaye wewe pasipo imani hakupendezi, na imani ni kipawa chako.
Because you say, whoever comes to you without faith, it's not impossible. And faith is your gift.
Tukimwomba Mungu sawa sawa na mapenzi yake,
When we pray to God according to his will, he will work.
anafanya, anafanya.
He will work.
Na unapohubiri, wahubiri wa watu waamini Bwana Yesu, usiwe watu wa kujihubiri wenyewe.
And when you preach, preach to people to believe in the Lord Jesus. Should not be people who preach about our own selves.
Maana anasema tusijihubiri wenyewe, bali Kristo kwamba ni Bwana.
Because it says we should not preach about ourselves, but Christ to be the Lord.
Watu wamwamini Bwana Yesu, wawe na hakika na Bwana Yesu mijini mwao, mashambani kwao, watamwita, maana mioyoni mwao wamemwamini yeye aliye Mwokozi, si wewe.
People to believe in the Lord Jesus. They should be sure with the Lord Jesus. In their homes, in their farms, they'll call him because in their hearts, they believed him who is the Savior. Not you.
Anasema sisi tu watumishi wake huyo Bwana Yesu,
He says, us, we are his servants, the Lord Jesus.
lakini tunamhubiri yeye Kristo aliye nuru,
But we are preaching him Christ, who is the light,
aliyeng'aa mioyoni mwetu.
who shined in our hearts.
Mwaminini yeye.
Believe in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio unaona mashindano mengi katika kazi ya Mungu.
That's why you see so many competition and arguments in the work of God.
Ni kila mmoja anataka aaminiwe yeye, si Bwana Yesu.
Everybody wants him to be believed, not Jesus Christ.
Ndio utaona mahali hapo kazi ya Mungu hazifanyiki.
That's why you see the work of God is not happening in that place.
Huyo haonekani anaweza, na yule anaweza, na yule naye haonekani tofauti na mwingine.
This one to be seen to be able, and that one is perfect too, and that one is contrary to the other.
Lakini anasema tumuhubiri Kristo kwamba ni Bwana na sisi ni watumishi wake.
But he says, let's preach Christ as the Lord, and us, we are his servants.
Watu wamwamini Kristo Yesu Bwana wa Mungu.
People should believe in Christ Jesus.
Siku moja tulikuwa geti ile na missionary akawa yuko pale.
The other time we were at this gate, and missionary was there too.
Miaka hiyo
Those years,
akawa anaongea na mhubiri mwingine pale, nami nikawa niko karibu hapo.
he was talking to one preacher there, and he was just next to him.
Akasema, wandugu huko makanisani tumuhubiri Kristo, tusijihubiri wenyewe, tumuhubiri Kristo kwamba yu hai na alifufuka.
He said, brothers in church, you should preach Christ. Don't preach about ourselves. We should preach Christ, that is alive and he resurrected.
Mhubirini Kristo.
Preach Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Hale, mhubirini Kristo.
Preach about Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio uona mashindano, mashindano.
That's you see competition and arguments.
Shindano.
Arguments.
Sasa utakuwa na watu kweli unawahubiria, lakini Yesu kutawala hao watu, maana unawaaminisha wewe, hata ukiondoka wakukumbuke wewe, wakushangae wewe, wakutamani wewe, utarudi lini pale?
So you'll be having people preaching to them, but Jesus to rule these people, because you make them believe in you. When you leave, they should remember you and be amazed with you and desire you to go back to that place, not to desire Jesus to work in their lives.
Si wamtamani Yesu afanye kazi maishani mwao, lakini hata ukitoka wakushangae na wewe, wawe na njaa, pasa atarudi lini?
But when you leave, they should be amazed with you and ask themselves, when will our preacher come back?
Maana wakushangae wewe umewahubiria maneno ya ajabu,
Because you have preached to them wonderfully.
si kwamba washangae Yesu ni wa ajabu.
Not to be amazed with Jesus is wonderful.
Ukiondoka mashetani wanasema, oh, haya mtu wenu ameondoka sasa, anakanyaga hicho kichwa tena ngii.
When you leave, each other say, okay, your man has gone away. Okay, then he keeps on pressing in on you.
Amen.
Hallelujah.
Maana uliwaaminisha wewe.
Because you made them believe in you.
Tuwaaminishe watu Yesu Kristo mwana wa Mungu kwamba yu hai, wamwamini yeye, sio sisi.
Let's make people believe in Jesus, the Son of God, that is alive. Let them believe in him, not us.
Haleluya.
Hallelujah.
Mashindano, tukiwa na moyo huo, hakuna mashindano yatakuwa pale.
If we have that heart, there's no competition, arguments that will be there.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Truly,
Mashindano yatoke wapi?
where do competitions come from?
Na ni Mungu atukuzwe katika mwanawe Yesu, si mhubiri utukuzwe.
And it's God to be glorified in his Son Jesus. Not the preacher to be glorified.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio uona uvivio huanza vizuri na mtu, alafu unafika mahali maana anafika mahali anataka atukuzwe yeye,
That's why you see, at times the revival comes with somebody, then it reaches a point, then comes down. Because you reach to a point, you want to be glorified.
watu wamshangae yeye kwamba yeye ni wa ajabu.
People to be amazed with you, that you are so wonderful.
Haleluya!
Hallelujah.
Ameingia mahali
He has got to a place,
si watu watukuze Mungu, watukuze yeye.
not people to glorify God, but to glorify Him.
Haleluya!
Hallelujah. You are preaching about your own, not Jesus Christ.
Najihubiri wewe, si Kristo Yesu. Na moyo huo ukiingia tu moyoni, kwisha, shetani na kukanyaga.
And should that heart come in, that is it.
Haleluya!
Hallelujah.
Watu wakushangae wewe,
People to be amazed with you.
hata umeambiwa toka hapo enda kwingine,
You've been told to leave that place and go to another church, but you feel
lakini unajihisi wawe na njaa na wewe urudi hapo.
they should be hungry with you to go back there.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa unafanya kazi zero, unafanya kazi sufuri,
You are just working in vain.
kwa sababu wewe ni nani?
Because who are you?
Wewe ni nani?
Who are you?
Haleluya!
Hallelujah.
Bali ukiwahubiria Kristo ni Bwana, hata ukiondoka umewachia Kristo, wataendelea kupona na kuokoka,
But should you preach to them that Christ is the Lord, when you leave that place, you've left them with Christ. They'll continue being healed and being saved
maana umewahubiria Yesu,
because you've preached to them about Jesus.
ameng'aa mioyoni mwao.
He has shined in their lives.
Nuru itaendelea kung'aa mioyoni mwao.
The light will continue shining in their hearts.
Haleluya!
Hallelujah.
Mimi nashukuru Mungu wa mwanzilishi huyu.
I'm grateful to God of the founder.
Sina kanisa kote nilikotumwa, basi nikitembea nahisi huko watanikumbuka huko, maana nilihubiri vya ajabu.
There's no church I was sent to preach. Then when I walk, I feel like I should go back there because I preached wonderfully.
Sina hata kanisa moja,
I never had that moment.
sina
I don't have that moment at all.
hata niseme kanisa fulani nilienda nikafanya kazi kubwa, watu wakaokoka, sasa nihisi huko wananikumbuka.
I say, a certain church, I went and did some mighty works. People are saved, so they desire me to go back.
Popote niendapo namwambia Bwana Yesu nisaidie, nihubirie hawa watu Kristo kwamba wewe ni Bwana, wakuamini wewe.
Wherever I go, I tell the Lord Jesus to help me. I preach to these people that Christ is the Lord, to believe in you.
Haleluya!
Hallelujah.
Na nikitoka hapo nimesahau kila kitu, maana hata ni nani aliokoka, ni nani aliokoka,
And when I leave that place, I've forgotten everything. Because whoever was saved, whoever was saved,
aliyemuokoa ni Bwana Yesu.
whoever saved him is the Lord Jesus.
Haleluya! Si mimi.
And not me.
Ndio sifungani huko nikaja, basi nikawe vikundi vikundi hapa, we nikaenda huko fulani akaokoka, utanikuta kwa vikundi hivyo
That's why I don't pack and come and here with joints. I went there. So I was saved. You won't find me in those joints.
tena, shinda sijui nishuhudie nini.
I'm even defeated.
Hata nikiambiwa nitoe ripoti, basi kutoa ripoti fulani akapona na fulani, vimenishinda mimi.
What should I testify? Even if I'm told to give a report, so and so was healed, all that has defeated me.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa alipona ni mimi niliyemponya, si ni Yesu?
It's Jesus who saved them.
Yesu ndiye aliponya.
It's Jesus who healed.
Haleluya! Ndio Bwana Yesu mwenyewe akasema, tusomee pale Mathayo pale 27 usome mpaka 29.
Hallelujah. That's why the Lord Jesus himself said, read for us the book of Matthew.
Akawaambia mnyamaze, msimwambie mtu.
He told them, keep quiet.
Mnyamaze.
Be quiet.
Kwani walinyamaza?
Were they quiet?
Wakapiga kelele 9:27 28.
9, 27, 28.
Amewaponya upofu kweli, lakini akawaambia nyamazeni, msimwambie mtu huko mwendako.
He has healed their blindness. And again he told them, be quiet, don't share this to anyone.
Wewe umeongoza mtu ameokoka, wataka huko uendako akutangaze wewe.
You've guided someone to salvation. You want him to pronounce you.
Tusomee.
Read for us.
Yesu alipokuwa akipita katika kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, uturehemu, mwana wa Daudi. Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea. Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana. Ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadri ya imani yenu mpate. Macho yao yakafumbuka. Naye Yesu akawaagiza kwa nguvu akisema, angalieni hata mtu mmoja asijue. Lakini wakatoka wakaeneza habari zake katika nchi ile yote.
And when Jesus departed thence, two blind men followed him, crying and saying, Thou Son of David, have mercy on us. And when he was come into the house, the blind men came to him, and Jesus said unto them, Believe ye that I am able to do this? They said unto him, Yea, Lord. Then touched he their eyes, saying, According to your faith be it unto you. And their eyes were opened, and Jesus straightly charged them, saying, See that no man know it.
Okay?
Wamepona hata wanaona,
They've been healed and they've discovered their sight.
lakini akawaambia we, hata mtu mmoja asijue huko.
And again, he told them, you, lest anyone should know this.
Lakini wewe umeponya, umeongoza mtu ameokoka, hata umetoka hapo, lakini unahisi atangaze awe mshuhuda,
But you have guided one to salvation. You've left that place, but you feel that he should pronounce and testify,
kukutangaza wewe, kunitangaza mimi,
pronouncing you and I,
ili watu waone wewe ni wa ajabu, una imani iliyo kubwa.
so that people may see you wonderful. You have very great faith.
Hapana.
No.
Bwana Yesu mwenyewe akawakataza hata mtu asijue.
The Lord Jesus himself and warned them, no one should know this.
Basi kwani walinyamaza?
Did they keep quiet?
Wakamsifu Yesu.
They praised Jesus.
Leo tunaona ni nani aliyewafumbua macho?
Today we are seeing who made you recover your sight?
Yesu mwana wa Mungu.
Jesus, the Son of God.
Ndio anasema Paulo, sisi hatujihubiri wenyewe, bali Kristo kwamba ni Bwana
That's why I said, Paul, we don't preach about our own selves, but Christ as the Lord
ndiye aling'aa moyoni mwetu.
is the one who shined in our hearts.
Ujaliwe roho hiyo.
Be enable our spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anataka kutumia watu walio namna hii.
God wants to use such a kind of people.
Ndio unaweza kuona kazi inakuwa nzito,
And that's why you can see the work is so heavy,
maana kila mmoja anataka
because everybody wants,
akishaongoza mtu ameokoka
once he has guided somebody to salvation, to be pronounced, not Jesus.
atangazwe yeye, si Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utaona
That's why you see
Mungu hatii uwezo wake kwa wengi, karama zake za
God doesn't power his gift in people.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tutaenda kumwomba Mungu wetu.
So we'll go and pray to God.
Neno hili tuliombee hili.
Let's pray for this matter.
Watu wa Mungu, wakubwa kwa wadogo, waliomkiri yeye kuwa Bwana, waajaliwe mioyo yaaminio iliyo karama yake.
People of God, the elderly and the young, who have confessed him to be the Lord, to be enabled the heart that believe in his gift.
Kipawa kile cha moyo uaminio Bwana akiumbe ndani ya kila mkubwa kwa mdogo,
The gift of a believing heart, the Lord to create in every young and the elderly,
mzee kwa kijana, mama kwa msichana, kila mmoja aliyemkaribisha Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake ajaliwe kipawa cha Mungu, moyo uaminio kwamba Yesu ni Bwana popote pale alipo, ajaliwe hakika hiyo
the old and the youth, the mothers and the ladies, everybody that has welcomed Jesus as the Lord, to be enabled the gift of God, the heart that believed Jesus is the Lord, everywhere, should be enabled that certainty,
ili wapate kurithi ahadi za Mungu.
so that they may be able to inherit the promise of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana ishara zinafuatana na wale waaminio.
Because the signs follow those who believe.
Anasema kwa jina lako watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
He says, in my name, they'll cast out demons and they'll speak in new tongues.
Na barua ziko hapa.
And the prayer requests are here.
Mungu wa mwanzilishi awatimizie ndugu hawa, dada hawa,
God of the founder to fulfill in them whoever's wrote the prayer request here, their heart desires.
haja za mioyo yao. Mungu wa mwanzilishi ambao amewaongoza kuleta barua zao mbele ya mtumishi wake, awatimizie haja za mioyo yao.
God of the founder that has guided them to bring their prayer request here inside his servant to fulfill their heart desires.
Haleluya!
Hallelujah. To fulfill their heart desires.
Awatimizie haja za mioyo yao. Na kila aliyemkubali Bwana Yesu moyoni mwake kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, ajaliwe moyoni kipawa cha Mungu, moyo uaminio ulio na hakika, maana Mungu anafanya kazi na waaminio.
And whoever has accepted the Lord Jesus in his heart as the Lord and the Savior of his life, to be enabled in his heart the gift of God, the heart that believes, that is sure, because God works together with those who believe.
Na anasema ni kipawa cha Mungu, mtu hawezi kujitwalia mwenyewe kipawa.
And he says, it is the gift of God. No one can create for himself.
Mungu aumbie watu wake.
God to create in his people.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena atuumbie sote kumhubiri Kristo Yesu, tusiwe wale wenye kujihubiri wenyewe.
And again, to create in all of us to preach about Christ Jesus. We should not be people who preach about our own selves.
Mama huko wewe omba hivyo tu,
As a mother, just pray that way.
umuombe Mungu tujalie yeye Baba, tuwe wale wenye kuhubiri wewe Kristo, tusiwe wenye kujihubiri wenyewe, bali wewe kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha ya wanadamu.
You pray to God to enable his Father. You should be those people who preach about you, Christ. We should not be people who preach about our own selves, but Lord as a Father and the Savior of their lives.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena Mungu wetu utuokoe na kila lisilofaa, kila lisilofaa katikati ya wanadamu, katika kanisa lake, katika tawala zote duniani, kila lisilo la kufaa mwanadamu, Bwana tuokoe nalo, utuepushe nalo.
And again, our God to save us from all that's not worthy. Anything that is not worthy in the midst of human beings, in his church, in all kingdoms on earth, everything that's not worthy to a human being, the Lord save us from that. Make us escape from that.
Kila lisilo la kufaa ambayo si la kutia amani mwanadamu chini ya jua hapa, katika kanisa lake, katika tawala zote duniani, kila ambayo si la kufaa mwanadamu, Bwana tuokoe nalo.
Anything that's not worthy, that doesn't put peace in your people, under the sun, in your church, in all kingdoms of the earth, anything that's not worthy, Lord, save us.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu aliyeanza kazi katika mtumishi wake, Bwana kile kipengee kimebaki, Bwana atimize usi.
And God who started the good work in his servant, Lord, to fulfill whatever is remaining, he may fulfill it.
Na mzee wetu Benjamin homa lile, Bwana amtimizie uzima.
And our elder here, Pastor Benjamin, the fever, God to perfect life in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumuombee baba yetu huyo na mzee wetu mguu ule na baba yetu yule, vita vilivyoko, homa hilo, Bwana Mungu amwanzilishi kichwa mpaka miguu, kila kazi za shetani zikaharibike kwa jina la Yesu.
Let's pray for our father and our elder to his feet, our father too, Pastor Benjamin. The war that is there, that fever, the Lord God of the founder mother, from the head to the toes, all the works of the devil to be spoiled in the name of Jesus.
Uzima uingie, amani ingie, kichwa, miguu, kifua, kila mahali kuingie uzima kwa jina la Yesu.
The life to come in, peace to come in, from the head to the chest and the toes, life to come in in the name of Jesus.
Pige magoti, muombeni Mungu wetu.
Let's kneel down and pray to our God.
Wewe ni Mungu wa msamaha kwa niaba ya jina lako. Nalinua jina lako Baba kwa ukuu wako Baba, tazama na ukaondoa jinsi Baba, umenena na kanisa lako, umenena na kuinua kupitia mtumishi wako. Mungu Baba, mwanzilishi katika utumishi wako, alitukuza jina lako Baba, pokea sifa na utukufu kwa wewe ni Mungu usiye na mfano. Ee Mungu wa ajabu, japo ulituumba kwa mfano wako. Pokea.
Ukisoma ile Wakorintho, si kwamba usome.
When you read from the book of Corinthians,
Korintho wa pili 4:5 anasema sisi hatujihubiri wenyewe bali Kristo kwamba ni Bwana, na kwamba sisi tumeshahidi na watumishi wake.
2 Corinthians 4:5, he says, us, we should not preach about ourselves, but Christ as the Lord, and we are witnesses in his servant.
Haleluya.
Hallelujah.
Sisi hatukuja kutawala imani yenu,
We never came to rule your faith,
bali tuwasaidizi wa furaha yenu.
but you are just the servants of your joy.
Lakini kwa imani yenu mnasimama.
In your faith too.
Mtu anasimama kwa imani yake.
One stands firm through his faith.
Ukisoma tena Wakorintho wa pili 1:24
When you read from the book of 2 Corinthians 1:24, we never came to rule your faith.
anasema sisi hatukuja kutawala imani yenu, sisi ni wasaidizi wa furaha yenu, lakini kwa imani yenu mnasimama.
We are the servants of your faith. But through your faith you stand firm.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini waweza kuwa Mkristo unayetawala imani za watu.
But you may be a Christian who is ruling the faith of people.
Mwenyewe anaamini kupasuliwa, unamwambia hapana, wewe funga macho utaokoka, mimi nikikuombea utapona.
One believes in being operated. You say, close your eyes. When I pray for you, you'll be healed.
Unatawala imani ya mtu kwa nini?
You are ruling somebody's faith. Why?
Mwache aende kule.
Leave him to go to the operation.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana utaomba hakutafanyika kitu hapa.
Because you'll pray, but nothing will happen here.
Mtu huyo hajamwamini yeye anayeng'aa, aliye nuru.
This person has not believed in him, the one who is light.
Wewe unatawala imani yake.
You are ruling his faith.
Mwache atakaporudi kuamini yeye aliye Kristo Yesu,
Leave him. Once he comes back and believe in him, the Lord, that's when God will work in this area.
ndio Mungu atafanya kazi na huyo. Ndio anasema sisi hatutawali imani ya mtu,
That's why he says, we don't rule anybody's faith.
tuwasaidizi wa furaha ya mtu.
We are the servants of your joy.
Mtu anasimama kwa imani yake.
And one stands through his own faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tusimame.
So let's stand up.
Tumemaliza ibada yetu.
We've come to the end of our service.
Pastor Mangale atufungie ibada kwa maombi.
Pastor Mangale to close the service with a word of prayer.
Baba, kumtumia mtumishi wako jioni ya leo. Mwokozi, nashukuru Bwana kwa ujumbe wa ajabu ambao umetupa jioni ya leo Bwana. Tangu jana Yesu mwana wa Mungu unatulilia, maana unatuona Baba Mungu wa mwanzilishi, hatuna hicho kipawa cha imani. Ndio maana Baba hatupati hayo mema, hatuyafikii hayo mema ambayo Mungu ulituahidia, kwa sababu hatuna hicho kipawa cha imani Baba. Lakini kila aliyeomba Mungu Baba, ninaamini Bwana umetumwagia hicho kipawa cha imani, kuamini jina lako Baba, kuamini ahadi zako Baba, yale uliyoyasema Mungu Baba kuyaamini. Asante Bwana kwa kuliponya kanisa lako. Naamini Mwokozi Baba waenda umetupa imani Baba, kipawa cha imani jioni ya leo. Naomba Mungu wa mwanzilishi Baba, angalia mtumishi wako ukamfinike Baba na utukufu wako, na nyumba Baba mwanzilishi Baba ifinike Baba na utukufu wako Baba. Naomba hata mnenaji ambaye umemtumia Baba jioni ya leo kwa ajili yetu na kanisa lako Baba, Bwana mzidishie, Bwana mtie nguvu kwa ajili ya kanisa lako. Fumua kanisa lako kwa amani, kila mmoja wetu Bwana ukamlaze kwa amani. Naomba nikiamini Baba umetenda na umetimiza, ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu,
Amen. Asante Baba wa mbinguni.
amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Mungu wa mwanzilishi atubariki sote, sote, sote. Amen.